Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, ambaye pia ni Spika wa bunge mstaafu Anne Makinda, amewataka watoaji wa huduma za afya katika hospitali za serikali kuwa na ukarimu wanapotoa huduma kwa wagonjwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango maalum wa huduma za madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula mkoani Mtwara, Makinda amesema asilimia kubwa ya mapato katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF yatokanayo na michango ya wanachama hunufaisha zaidi hospitali binafsi.
Na sisi tunayoshangaa hizo hospitali za serikali haziko vizuri sana. Hospitali za serikali haziko vizuri sana. Tunahangaika sisi kufanya kampeni watu wajiunge huko, lakini asilimia kubwa ya mapato tunayorudisha tunarudisha kwenye vituo vya watu binafsi, kwa sababu wana kauli, wana nini, wanawapenda wagonjwa. Mahali pengine nasema mgonjwa kwanza. Hapana jamani, tubadilike. Na bahati nzuri tuna vituo vya serikali kila mahali, zahanati kila kijiji. Zile ndio ingekuwa mkombozi zile, na wangefanya vizuri. Tuna hela za kuwapa kukarabati vile vituo vyao, tuna hela za kuwakopesha kwa kununua dawa, tuna hela za kukopesha kununua vifaa tiba. Tunachokitaka ni moyo wa ukarimu.
Mpango huo utatekelezwa kwa siku 6 na madaktari bingwa 9 umezinduliwa rasmi na mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Godfrey Mwanchisye kwa niaba ya mkuu wa mkoa.
Kumbukumbu zetu zinaonyesha kuwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uliwahi kuleta madaktari bingwa hapa mkoani mwaka 2015 na kutoa huduma kwa wagonjwa 673. Ujio huu wa mara ya pili unaonesha ni kwa kiasi gani mfuko unaangalia mkoa huu kwa jicho la upendo wa pekee kabisa.
Mkurugenzi mkuu wa NHIF ameelezea idadi ya wagonjwa ambao wameshafika kwa huduma hiyo.
Tangu mwaka 2013 tulipoanza utaratibu huu, tumeshaenda katika mikoa takriban 17 na tumeweza kuhudumia wagonjwa 17,085, na kati yao wagonjwa takriban 630 wameweza kufanyia upasuaji na madaktari bingwa.
Mmoja wa madaktari bingwa wa dharura, mahututi na usingizi, Albert Ulimali, amesema mpango huo utasaidia kupunguza msongamano katika hospitali ya Muhimbili na kuokoa gharama za magonjwa.
Lengo letu kubwa ni kufikisha huduma karibu kwa wananchi katika mikoa ya pembezoni ambayo ilikuwa ina changamoto ya kupata wataalamu wa afya, pamoja na vile vile hospitali kusema wote waje Muhimbili, ile eneo bado ni sio kubwa hivyo kutokana na ukuaji kasi wa takwimu za Watanzania. Kwa hiyo wagonjwa sasa hivi ni wengi na Muhimbili ni kama almost wagonjwa ni wengi mno. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria tuwe tunapata muda vile vile wa kutoka nje ya Muhimbili kwa ajili ya kutoa hizo huduma karibu na wananchi, na sio wananchi wote wanaweza kusafiri kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam. Itakuwa kuna changamoto za usafiri, malazi. Kwa hiyo tukileta hizi huduma karibu huku inakuwa ni rahisi kuwahudumia.
Nao wakazi wa Mtwara wametoa maoni yao.
Daktari huo ni kwa kweli ni mzuri, kwa sababu kama ndio hivyo, yani ina maana kwamba na sisi tutakwamuka yani katika magonjwa yale, magonjwa sugu na yale magonjwa ya kawaida kawaida yale. Unaona? Kama itakuwa ile kwamba inaendelea hivi, basi itakuwa ni vizuri zaidi kwamba na sisi kidogo tutakuwa tupo katika hali nzuri.
Huu ujio wa madaktari bingwa hapa mkoani Mtwara kwa sisi ambao wananchi wa Mtwara, kwa tunaona ni vizuri sana walipokuja madaktari, kwa sababu pale ilivyotakiwa kwamba mtu usafiri uende Dar es Salaam kwenda kufuata huduma, kwa hiyo huduma hiyo unaipata hapa hapa mjini Mtwara. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wao ambao waliojia madaktari.
Ili wajitambue matatizo yao, hata kama hutatibiwa leo, lakini ukishatambua tatizo unaweza ukatibiwa siku yoyote mahali popote. Kikubwa ni kutambua tatizo ambalo uko nalo. Kwa mfano mimi nasumbuliwa na sikio na I hope kwamba nitapata matibabu mazuri. Nishatibiwa hospitali za hapa mara mbili, mara tatu, nimemaliza dozi, sijaona mabadiliko. I hope kwa hii naweza nika improve kwa sababu ni professional, ni watu ambao ni specialist. I mean kwamba watakizi haja.
Ubora wa madaktari kama vile sisi wengine tunatokea vijijini, kama vile mi hapa nimekuja kumleta mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa macho. Huo ugonjwa sugu ameanza zamani, mtoto wa darasa la 4. Sasa ubora wa kufika hapa madaktari bingwa, Tunashukuru kama vile nilivyo mimi mwanangu huyu watamchunguza, sababu hapa ilikuwa nafika wanampima tu, wanamchunguza, wanamwekea tu vipimo kama vile vya kusoma zile namba. Sasa uzuri wa leo kama vile nilipofika na madaktari wamefika, mnavyo na ubora wake, madaktari wabingwa hao watabidi wamchunguze huyu mwanangu.